Unaweza ukaniambia tena nguvu na ushindi ya kutawala roho yako? Andika ya kwako. Haleluya. Nguvu na ushindi ndani ya kutawala roho yako.
Yangu.
Sasa andika roho yangu. Kristo, tunakushukuru. Wewe ni mwema, sema nasi Bwana kwa neema yako. Kila mmoja aliyefika mahali hapa, ninaomba umpatie neema ya kujifunza na kuyaelewa maneno haya katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Nguvu na ushindi ya kutawala roho yako.
Amen.
Angalia kitabu cha Mithali sura ya 25 na mstari mzuri wa 28. Mithali sura ya 25 na mstari mzuri wa 28.
Amen. Mithali 25 na mstari wa 28 anasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa na usio na kuta.
Asiye tawala roho yake
Ndiyo.
ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
Ndiyo.
Wow. Tutazungusha ukuta, utaenda hadi juu. Mungu akitupatia neema hata gorofa linaweza likakaa.
Amina.
Sasa anasema mtu asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na nini? Na kuta.
Na kuta.
Nini nachozungumza hapa? Ukiwa hauna neema ya kutawala roho yako, mambo yako yatakuwa wazi.
Amen.
Na kama mambo yako yatakuwa wazi, uwe na hakika safari yako itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila jambo watu watalijua.
Yes.
Hata kama ni jambo la siri, watu watalijua. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu unashindwa kutawala roho yako. Ukipata neema ya kutawala roho yako, nini kinatokea? Hauwezi kushambuliwa na maadui kiwepesi, kwa sababu watatafuta sababu ya kukushambulia, hawataiona.
Ndiyo. Yes.
Lakini kwa sababu umeshindwa kutawala roho yako, maadui wanakuja. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Samson. Alijitahidi kutawala roho yake. Saa ilipofika akasema, we mwanamke, umenisemesha sana, moyoni mwangu nimehuzunika kiasi hata cha kutaka kufa. Yaani maneno yako ni mengi hadi yamenichukiza. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nitakwambia siri ya asili ya nguvu zangu. Maana yake sasa moyo wake umeghadhabika kwa sababu ya wingi wa maneno ya Delila. Akatoa siri ya asili ya nguvu zake. Nini kimetokea? Alipotoa siri ya asili ya nguvu zake, maadui ya hapa Wafilisti wakamng'oa nini?
Macho. Amen.
Wow. Anasema asiyeweza kuitawala roho yake ni sawa sawa au ni mfano wa mji uliobomolewa alafu hauna kuitawala roho yako, unafananishwa kama mji uliobomolewa. Tafsiri yake, mwili wako au wewe umebomolewa, mwili wako ambao ni kuta hazipo, roho iko wazi, iko peupe. Watakuja watakung'oa macho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama niko na mtu hapa nasema naye.
Amina.
Mpendwa, ulimwengu wa leo, dunia ya leo, majira ya leo, ya kupasa ujue kutawala roho yako. Imagine umeahidiwa baada ya mwezi mmoja unapewa kitu fulani, unakuwa mtu fulani. Oh, umeshindwa kutawala moyo wako, roho yako. Nini kinatokea? Unatoa kile kitu ulichoahidiwa, unaenda kumwambia kama ni fulani fulani na fulani fulani fulani, huyo mwenzako, nimeahidiwa mwezi unaokuja na miliki 1 2 3. Nini kinatokea? Kabla ya wewe kumiliki, wanakuzunguka. Ukitaka kufikia pale kumiliki, wenyewe washafika tayari, wameshaharibu kile unachotaka kumiliki.
Yes. Ndiyo.
Huyu ndiye anayejua kutawala roho yake. Shalom. Soma hiyo kitabu cha Mika. Nani amepaona kwa haraka?
Amina.
Mika 7 na mstari ule.
7 mstari wa 5 na wa 6. Soma hii. Huyu ni mtu anayejua kutawala roho yake.
Amina.
Soma hapo.
Anasema msimwamini rafiki,
Wow, msimuamini rafiki. Maana yake ni nini?
msimwekee.
Roho yako lazima ujifunze kuitawala. Sio kila kitu cha kumwambia nani? Rafiki.
Yes.
Namba 2, msimwekee tumaini kiongozi.
Amen.
Manake pia kuna mambo mengine hata kiongozi hapaswi kuyajua.
Amen.
Haya. Mimi mchungaji Tito niko hapa, mimi waga najisemea ukweli. Sasa ukinichukia kwa ukweli utaona. Namba 3,
Amen. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
ilinda milango ya midomo ya kinywa chako ili mkeo alalaye kifuani pako asijue habari.
alalaye kifuani mwako habari. Amen.
Anataka mamake. Naomba nisikilize tu mpendwa, mpendwa, mpendwa.
Amen.
Nisikilize. Nisikilize. Kumbuka ninasema kwa habari ya mtu mmoja ambaye leo ajifunze kutawala roho yake ili aone mafanikio na nguvu ambayo imejificha ndani ya kutawala roho yake.
Amen.
Niangalie mimi, yule ni mzazi, mwache endelee na mambo mengine. Haleluya.
Amen.
Sasa nikasema mtu ambaye anaweza kuitawala roho yake wa kwanza ni nani? Ni huyo hapa kwenye kitabu cha Mika sura ya 7:5 anasema msimuamini rafiki. So tuanze na wewe, usimuamini rafiki.
Amen.
Jambo la pili anasema msimwekee kiongozi tumaini.
Msimwekee kiongozi tumaini. Tumaini.
Jambo la tatu anasema hata mkeo alalaye kifuani pako usifanyaje?
Usijue habari.
Asijue habari.
Amen.
Kama ni mkeo, kinyume cha mke kuna nani?
Mume
Sasa wewe una mpango wako 1 2 3, mume tayari. Hey, hujaomba. Mimi na yeye ni mwili mmoja, sawa. Sikatai. Huo ni nini?
ni mwili.
Huo ni nini? Lakini roho nafundisha ajifunze kutawala, sio mwili.
Moyo wako. Ndio.
Sikiliza kwa makini. Hapo kwenye moyo basi ndio kwenye roho kule, maana nazungumza kwa habari ya ndani. Sema amen. Sizungumzi kwa habari ya nje.
Amen.
Kama mwili mmoja ni nje, so kuna mambo ya kusema, kuna mambo ya kunyamaza. Hata mkeo alalaye kifuani asijue habari. Manake hata mumeo anayelala kwenye mapaja yako asijue habari.
Amen.
Sio hiyo tu, endelea.
Amina. Mstari wa 6 anasema kwa maana mwana humwaibisha babaye.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye. Manake hata watoto wako jifunze kutawala moyo wako, hata watoto wako wasijue baadhi ya mambo. Kwa nini? Wakijua baadhi ya mambo, Biblia inasema kwa maana mtoto au mwana huinuka ashindane na babaye. Manake anashindana kwa kile alichokijua.
Amen. Anasema na binti huondoka ashindane na mamaye.
Na binti huondoka akashindane na mamaye.
Na mamaye. Amen.
Manake hata mabinti wanashindana na wazazi wao wa kike, mama zao. Kwa nini? Kwa sababu mama zao hawakuijua nguvu ya kutawala roho yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua namna ya kutawala roho yako mpendwa, uwe na hakika mafanikio yako nje nje.
Yes.
Lakini kama haujajua namna ya kutawala, itakuletea shida. Endelea.
Na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyae.
Na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyae.
Adui za mtu
Adui za mtu ni nini?
ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake.
Amen.
Okay, kama adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, na wewe kila kitu hujatawala moyo wako, unamwambia wa nyumbani mwako. What happened? Kinaendelea nini? Shagara bagara.
Umefika madhabahuni, umetabiriwa kipindi fulani utakuwa mtu fulani, tayari kimeshafika.
Yes.
Naye nimeambiwa kipindi fulani nitakuwa mtu fulani. Hujatawala moyo wako, uwe na hakika kinaharibiwa kabla ya wewe kupokea,
Yes, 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 yes. Amina.
kwa sababu adui za mtu ni wale wa nyumbani mwenyewe.
Mwake. Amina.
Hakuna mtu atatoka mbali kuja kukupiga vita wewe hakujui.
Ndio.
Ukiona anakupiga vita, basi anakupiga vita kwa sababu ndani yako kuna adui ameona yeye kukupiga vita hawezi, amemwambia adui wa nje ili wewe upigwe vita na mtu wa nje, lakini source yuko ndani.
Yes. Yes. Amen.
Niko na nani?
Amina.
Chanzo yuko ndani.
Ndani.
Maana adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Amina.
Yesu anasema nabii hakosi heshima isipokuwa nyumbani mwake. Nyumbani mwake maana yake anakosa nini?
Amen.
Heshima.
Heshima.
Kwa sababu wa nyumbani mwake wanaleta upinzani, na leo roho ya upinzani tutaiua kwa jina la Yesu.
Amina.
Sijui kama niko na mtu ananisikia.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.